Lola noli nomwana omukhana omukule khubana ishati nomusoreri mwabone. Leo ni siku ya Krismasi, na Krismasi neno linatuambia kwamba tuwakumbuke wajane, tuwakumbuke mayatima, tuwakumbuke pia wasiojiweza katika jamii. Maana ya siku ya leo ni kuonyesha upendo wa Kristo Yesu, kwa sababu ilikuwa upendo wa Mungu akamtoa mwanawe azaliwe kama mwanadamu, na ilikuwa kuzaliwa kwa Yesu ndio tumaini kwa kanisa, tumaini kwa wote wanaomwaminia. We can only find hope in Jesus Christ, kwa sababu kwingine watu wanapitia katika hali ngumu, wanapitia katika hali ambapo hakuna wa kuwajali, lakini Yesu anajali kila mmoja kupitia kwa upendo wake. Ndio sababu siku ya leo dunia nzima tunaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ambao alikuja ili mwanadamu anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo leo ni siku ambayo ninauliza Wakristo kote duniani, Wakristo katika taifa letu la Kenya, tupendane, na ukiwa na kidogo tafadhali kula na mwenzako. Ni wakati ambapo tutangaza amani, na tunauliza kwamba tudumisha amani. Familia ambazo hamjafanikiwa kuwa na chochote, ninawaomba kwamba muwe na amani. Kila ambacho mko nacho, hata kama ni kidogo, shukuru Mungu kwa kipawa cha uzima. Shukuru Mungu kwa kufika siku ya leo. Haswa wa Kenya tunajua mahali tumetoka, tumepitia katika hali ngumu ya kiuchumi, hali ngumu katika taifa kwa ujumla, lakini Mungu amekuwa mwema. Tumebakisha tu siku 6, na wauliza Wakristo wenzangu kwamba tuombee taifa letu, tuombee uongozi, tuombee hii nchi iwe na amani na iwe na uwiano. Tunapo celebrate tukumbuke kwamba Januari imefika, watoto wanahitaji kurudi wapi? Shuleni. Kwa hivyo usikule paka usahau. Kula lakini weka kidogo, ukijua kwamba Januari watoto wanafungua nini? Shule. Pia natoa wito kwa madereva wanapoendesha magari barabarani, tafadhali muwe waangalifu, tusisababisha ajali. Ni siku chache, lakini siku ambazo tusipokuwa waangalifu zinaweza kutuacha na vilio na majuto. Kwa hivyo tunaomba kwamba Mungu atawapa watu wake uzima, na pia tunauliza serikali kwamba iweze kutengeneza mambo ya SHA so that wagonjwa waweze kuhudumiwa vizuri, wasihangaike wanapoenda hospitalini. Tunaomba serikali na vitengo vinavyohusika ihakikishe kwamba SHA iko na madawa na iko na mpangilio ambapo kila mgonjwa anaweza kuhudumiwa. Yeah.
Jina yangu ninaitwa Michael Wafula Were. Leo tumeshiriki ibada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo inatukumbusha siku ile Mwokozi wetu alizaliwa, kwa sababu mtu akikuja akuone ukiwa mgonjwa ama ukiwa kwa jela, unasifu huyo mtu, awe baba awe mama awe mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo tulikuwa tunasherekea hii mwaka wa kuzaliwa kwa Yesu, na jinsi Bishop wetu ameongea, Bishop Ignatius Wanjala ameongea habari mzuri sana. Kwa hii umri ambao niko naye imeniweka nguvu kabisa, na tena tumepata zawadi kwa wazee wasiojiweza na kwa kina mama ambao wajiweze. Sasa Wakristo wa Revival Mission na wale wote, Mungu awawekee bidii ili tupate kuendelea. Na bishop wetu tena tunamwombea imani kwa Mwenyezi Mungu na familia yake waendelee vizuri kabisa, waendelee vizuri na wapate kutupatia hekima na nguvu, kwa sababu chakula ile wanatupatia leo ni chakula ya kimwili, na tena kuna chakula ya kiroho ambaye yeye anatupatia kila siku. Mimi wazazi wangu wa kimwili walishafariki. Sasa huyu ndio mzazi wangu wa kiroho na huyu mama ndio mama wangu wa kiroho. Hata akiwa na miaka michache kuliko mimi, nampatia heshima kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Rose Wanyonyi.
Mimi nilikuja kwa hii kanisa kweli nilikuwa sijiwezi vyovyote, lakini nilipokuja kwa chini ya baba wetu Ignatius Wanjala nimelelewa. Hata mnaweza kuona hii mwaka mkiangalia mnafikiria niko na miaka 60 na kumbe niko na 80. Tunaona ulinzi si leo tu peke yake.
Amen.
Usaidizi tunapata mahali, yani wakati wowote. Kama umeshindwa mahali unakuja tu na yeye hapo tayari kusaidia. Na siku ya leo tulikuja kwa sababu ya mtoto ambaye amezaliwa ndani mwetu, Yesu Kristo. Na Yesu ni upendo. Na tumekuja tumepata vitu nyingi tu, itakupeleka mpaka tarehe 1 tukuje vingine. Yaani hapa unakuwa ukija kama umekonda, yani kuwa tayari kununua nguo mpya. Unaona tu. Yaani kukula na neno la Bwana. Tulikuja tukiwa na wasiwasi. Mimi nilikuwa silali nyumbani, lakini vile niliingia hapa, yaani nasikianga tu saa ingine imefika saa 2 ndio naamuka. Bora uombe, ujiachilie kwa Mungu, ukiamuka uko sawa. Hii Revival Prophetic Living Ministries imekutenda mema. Na ni kanisa. Ninaomba wale wengine ambao wako na kanisa ambayo hawana maono wakuja hapa. Sasa sisi tumebarikiwa siku ya leo na tunaombea pasta wetu akuwe na nguvu, aishi miaka mingi, asaidie wengine. Na sisi tumebarikiwa. Asanteni wote.
Asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Anna Wasike. Kwa niaba ya kina mama wangali wachanga na wamewachwa na waume zao wamelala, hebu mtumainie Bwana na atakusimamisha. Wacha kuhangaika. Na ukikosa, tuko na baba mtumishi, tuko na mama mtumishi. Hata acha ulale njaa, watoto watakula, watakunywa. Amen. Amen. Mbarikiwe.
Amen.
Amen.
Huko ni wengi bana.